Wakazi katika eneo la Longewan, Samburu Magharibi wameanza kuondoka kwenye maeneo yaliyoorodheshwa kuwa hatari na maficho ya majangili kufuatia agizo la waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki. Makataa ya Kindiki yalikamilika saa 2:30 hii leo, ambapo kila anaishi kwenye mabonde, milima na mapango ya kaunti sita ambapo operesheni ya kiusalama inaendelea waliagizwa kuhama ili kupisha awamu ya pili ya operesheni ya kiusalama. Boniface Barasa anaangazia mengi kutoka Samburu.
Ni eneo la Longewan Samburu Magharibi, tunakutana na wakazi wakiondoka kutoka kwao, kila mmoja amefunganya virago kulingana na uwezo wake. Akina mama wamewabeba watoto, kuku, masanduku na vifaa vingine mgongoni, na wenye uwezo wanatumia pikipiki kugura.
Natoroka hapa kwa sababu serikali anakuja kupiga mimi, anabeba mtoto na vitu yangu, anahama saa hizi. Naenda tu kwa sijui mahali anaenda na juu ya serikali na Pokot pamoja.
Na sisi unatoroka na kitu sote, unabeba mtoto, kila kitu unabeba sasa. Sasa kuama kuenda baki na juu mahali unaenda. Juu na serikali na unapika sisi, unapika mama. Sasa mtoto kuku unabeba na mesiko, sijui mahali unaenda.
Unapotazama pale kila boma hapa unaona pikipiki. Leo Samburu West mguu ni ponye, na hatujui tunaelekea wapi. Hakuna kitu tunafanya saa hizi, ni kutoroka tu. Kama Kindiki ameshindwa na kazi, basi sisi afute hii RDU atuandike sisi warani kazi. Sisi basi tung'ang'ane na hawa kama hao wameshindwa.
Leshiro Lepario, mkazi wa Longewan, amesema hali hiyo tete imewalazimu kukimbia kwao na anatarajia usalama utarejea baada ya agizo la waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na kuwezesha kurejea kwao.
Si ni wakazi wa eneo hili. So unapotazama area hii leo unaona watu wametoroka kabisa, na sababu kuu ambayo inafanya watoroke ni hii incident ambayo ilifanyika jana.
Hatua hiyo imeonekana kuwatia kiwewe hata viongozi wa eneo hilo.
Hakuna mtu ambaye hata saizi yako kwa hii boma. Mmekutana nao, wale ambao mmekutana nao kidogo ni wale ambao wamekuja kuchukua vitu yao. Kwa hivyo kutoka leo hakuna mtu anaishi Longewan, hakuna mtu anaishi Lolmolok.
So in average we are losing 6 people per week. That's to my statistics. We are losing 6 people per week. And our major work has become to bury and carry the corpse. So mine is only to urge the government that is doing operation. Kindly take that operation seriously. We are fed up with losing lives.
Kinachosubiriwa ni kuona endapo wakazi katika maeneo mengine yaliyoorodheshwa kama hatari watakuwa wanafuata mkondo au la.
Ni wazi kwamba maeneo haya yamesalia mahame, wenyeji wakifunganya virago vyao na kukimbia makwao kufuatia agizo la waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Japo swala ibuka ni je, wenyeji hawa wanakimbilia wapi? Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Longewan, kaunti ya Samburu.